Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, tumeweza kushuhudia sakata zima la msanii Mbosso Khan, Baba Levo pamoja na msanii Diamond Platnumz. Baba Levo baada tu ya kumrushia maneno kwenye mitandao ya kijamii msanii Mbosso Khan kwamba nyimbo zake nyingi bana, aliyetumika kumwandikia hizo nyimbo ni msanii Diamond, na Mbosso akakasirika kweli kweli na kuamua kumjibu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini haikuishia hapo, tulishuhudia baada tu ya msanii Diamond kama vile kumjibu Mbosso na kuweza kumtuliza basi asiendelee kupagawa na maneno ambayo Baba Levo anayozungumza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tulishuhudia Mbosso na yeye akaandika ujumbe na kudai kwamba mtu wa kumuonya Baba Levo asizungumze vibaya kwenye mitandao ya kijamii basi ni wewe msanii Diamond. Ni kama vile Mbosso amepanic na Mbosso amechukia na kuona kwamba basi mtu ambaye anamtuma Baba Levo kumharibia kwenye mitandao ya kijamii basi ni msanii Diamond Platnumz. Sasa Diamond ameona isiwe kesi, ameamua siku ya leo kuweza kumjibu Mbosso Khan. Ni kama vile na yeye Diamond ameweza kupanic. Watu wengi tunafahamu Diamond alikuwa huko Marekani katika ziara zake, lakini siku ya jana ameweza kutua hapa nchini Tanzania. Sasa ameamua kulivalia njuga hili swala, na ninakwenda kukusomea ujumbe ambao Diamond ameweza kuposti katika peji yake ya Instagram akiwa anaonesha wazi hajapendezwa na hichi kitendo cha Mbosso basi kuweza kumwamini Baba Levo na Mbosso kumuhisi kwamba maneno ambayo Baba Levo anakuwa anayozungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni msanii Diamond amemtuma. Sasa Diamond ameweza kukasirika na kuamua basi kumjibu Mbosso Khan kwa kishindo kikubwa, na ameweza kuonesha ni kwa namna gani Mbosso Khan ameonesha ana utovu wa nidhamu. Ukiangalia Mbosso amekuwa ni msanii ambaye ameweza kuitumikia record label ya WCB bila shida ya aina yoyote, na ni moja kati ya wasanii ambao wameondoka katika record label hiyo basi bila kulipa faini ya aina yoyote. Na Diamond alikuwa anamsifia sana kwamba Mbosso yuko vizuri, Mbosso ni kijana ambaye anajitambua, Mbosso ni kijana ambaye anaheshima, hivyo basi hawezi kumlipisha pesa ya aina yoyote. Sasa imetokea kitu gani hapa mpaka kupelekea Mbosso basi anakuwa ana ugomvi tena na WCB, na ukiangalia tayari walikwisha achana kwa amani, na msanii Diamond ameweza kuandika, nitakwenda kukusomea taratibu na ili uelewe ni kitu gani ambacho Diamond alikuwa akikimaanisha, kwa sababu ameandika jumbe ndefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa ameweza kuandika kichwa cha habari part 1, alafu akaandika naona unalazimisha kuhitilafiana na mimi, ni kuongezee mwendo. Okay, wacha nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kukutumia message, na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezwi na sipendezewi na nimekuwa nikimsema Baba Levo anachokifanya tena, nikikuonyesha kwa ushahidi na nikikuambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini pia nilikuambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana. Wengine watakuwa na reaction mbalimbali. Kuna wengine wanaweza wakawa wana react vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu ya kukupenda tu, kuona da ndugu yetu, kwa hiyo katoka kwenye timu. Basi hiyo ni part 1 ambayo Diamond ameweza kuiandika kumwelekea Mbosso Khan. Baadaye akaweza kuandika part 2. Hiyo part 2 ilikuwa inasema, nikakuambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mfano, haikuwa hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kuniambia maneno kede kede ya kumchukia Rayvanny, na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya Nitongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakuambia hapana, si vyema. Mtu kutoka kwenye lebo sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe utapaswa pia kutoka kwa lebo, kuanza maisha ya kujitegemea. Haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye nyimbo ulinuna na mara zote kuchukia kwa nini na msapoti kazi zake. Bana Diamond hajaishia hapo, akaendelea akaandika, kwenye maelezo yako unafosi kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yaani mie nikuonee wewe wivu kwa kitu gani haswa? Alafu mie itanisaidia nini haswa? Yaani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani nikae kitako na kupangia njama wewe, yani kwa lipi labda, na kisha itanisaidia nini labda nitia power imehiti kuliko nyimbo. Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Akaandika part 2. Hodari nadekezwa, maajabu, tamu, over, watakubali, tamba, moyo, ebana we. Diamond ameweza kuorodhesha ngoma zote ambazo anadai amemwandikia Mbosso Khan, akaendelea akaziorodhesha ngoma ya Shetani, Shida, Asalam, Ulikuwa Wapi, Yataniua, Yes, Sonona, Nimekuzoea, Sina Nyota. Takriban 90% ya nyimbo zako zote. Kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo basi labda 20%, ila takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40% mpaka 50%, zingine nimeandika hadi 90%. Viitikio, vesi, michezesho na kadhalika, na zilihiti kila kona. Wapi ushanisikia najisifia hilo? Sana sana naonekanaga kama wewe ndo unaniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mie ndo nimekuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. Bana Diamond hajaishia hapo, akaendelea basi kuendelea kumwaga nyongo yake, kwa sababu ukiangalia yeye ni mtu mzima, ameona Mbosso Khan ni kama vile kavuka mipaka, basi anatakiwa kumwambia kama mlezi wake. Ukiangalia Mbosso Khan ametokea katika mikono ya msanii Diamond Platnumz. Ameweza kuandika part 1, baadaye akasema pili, akaandika Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo kihekima nina kiwango cha kumwambia kitu. Anapoamua kuendelea, ina maana hapo ni yeye kadhamiria, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani, na akizidi kujiepusha naye. Na ndiyo maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji, lakini pili yaliyozidi nikamwambia ndugu yangu unalazimisha nikupunguze, unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa usiriazi gani, labda nimpige makofi au nimpeleke polisi. Bana, baada ya kumaliza hicho pati ya kwanza, akaweza kumalizia pati ya pili, akasema tatu, nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila analosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Harmonize, kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani pointi unayoificha ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi hata mfanyiwe wema gani, mnapendaga kujifitinisha vibifu ushuzi na kujitilisha huruma, muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi vinavyoichukia Wasafi. Huu ni ujumbe wa mwisho kabisa ambao msanii Diamond ameweza kuuandika. Lakini ukiangalia ni kama vile Diamond bana amekasirishwa sana na ili sakata na kuona ni kama vile Mbosso hana ile shukurani ya kuondoka Wasafi. Ukiangalia bana, Baba Levo ni kweli amemkosea sana Mbosso Khan, lakini Diamond kwa madai yake ambavyo anadai ni kwamba tayari amemweka chini Mbosso, ameweza kumuelewesha kwamba sio mimi nimemtuma Baba Levo kama ambavyo unasema, kwa sababu Mbosso yeye alikuwa akiamini kwamba Baba Levo hawezi kusema maneno kwenye mitandao ya kijamii bila kuambiwa na Diamond. Lakini Diamond tayari alikwisha thibitisha wazi kwa Mbosso Khan, na anakuambia aliweza kumthibitishia ushahidi wa macho kabisa wa wazi wazi kwamba sio mimi ninamtuma Baba Levo. Baba Levo ni mtu mzima, anafanya mambo yake kwa kujisikia yeye mwenyewe. Nimemuonya mimi kama bosi wake, bado hajasikia, lakini haimaanishi kwamba mimi basi nimemtuma Baba Levo. Hiyo ni hasira ya Diamond, ameamua kumuonya Mbosso kwamba jambo ambalo analifanya labda huenda ameliona kama ni fursa kwamba akigombana na Diamond basi ni lazima tu atapata mashabiki wengi, kama ambavyo wasanii wengi ambao wakiondoka katika record label WCB Wasafi basi wamekuwa wakifanya wakiona ni kuna namna gani vipi, basi wanapogombana tu na Diamond, basi lile bifu linapokuwepo basi moja kwa moja wanaona watapata mashabiki. Hatuelewi ni kwa nini Diamond ameweza kuandika kwa hasira hivi, na huku ukiangalia Mbosso Khan kweli amekosewa. Tulitegemea labda Diamond ataweza kumweka chini Baba Levo na kumweka chini Mbosso Khan na kusuluhisha huu ugomvi, lakini umefika mbali zaidi. Diamond amekasirika. Diamond ameona ni kwa namna gani Mbosso Khan ameshindwa kumheshimu basi kama mlezi wake ambaye aliweza kumlea kipindi ambacho alikuwa katika record label ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Mbosso Khan ana makosa kweli mpaka Diamond kufikia hatua ya kuweza Kumtolea maneno ya kashfa kiasi hichi, lakini pia kuanika nyimbo zake zote ambazo yeye kama Diamond basi alimwandikia ni sahihi au amemuonea Mbosso Khan ambaye angetakiwa kusemwa hapa na kugombezwa? Tulitegemea ingekuwa ni Baba Levo. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.